Kwenye sehemu ambayo imepita nilikuwa nafundisha kuhusiana na karama za Roho Mtakatifu, na nilikuwa nimefikia mahali nikasoma kuhusiana na karama ya imani. Nikasema ya kwamba kuna imani ambayo utaipata kupitia kwa kusikia neno la Mungu, lakini kuna imani nyingine utaipata kupitia kwa karama ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sitaki niendelee zaidi ya hapo kwa sababu utaona watu ambao waliapply imani kwenye maisha yao. Watu kama Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa na hiyo karama ya imani ndani yao. Walikuwa na uwezo wa kuamini vitu ambazo ukiangalia kama mwanadamu utazikwepa, lakini wao wenyewe wanawezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niingie kwenye karama nyingine kwenye hiyo kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8. Maandiko yasema, maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoongelea kuhusiana karama za kuponya, ile neno za kuponya unafaa uelewe vizuri sana. Maana kuna mtu ambaye atapewa karama za kuponya lakini anaponya ndoa ya mtu. Mwingine anapewa karama ya kuponya lakini anaponya hatima ya mtu. Mwingine amepewa hiyo hiyo tu karama ya uponyaji lakini unashangaa kwamba anaponya maisha ya mtu. Mwingine anapewa karama ya kuponya lakini anaponya hatima ya mtu, anaponya magonjwa. Kwa hivyo tunapoongelea kuhusiana karama za uponyaji, tunaongelea kuhusiana na karama tofauti tofauti ambazo bado ziko ndani ya uponyaji. Kuna mtu ukimwendea ukiwa na issue ya ndoa, kwa sababu ako na karama ya uponyaji, ataiponya ndoa yako, atakuadvise na utashangaa kwamba ndoa yako inapona. Mwingine unaenda ukiwa umekata tamaa kwenye maisha. Maandiko yanasema kuna matumaini ya mti ukikatwa utachipuka tena. Ile neno sio kila mtu ataitumia ikue na impact, lakini mtu ambaye ako na karama ya uponyaji utashangaa kwamba anaweza akamwambia mtu aliyekata tamaa kimaisha na yule mtu akaanza kupiga hatua kimaisha. Lakini kuna watu wengine ambao wana karama za uponyaji lakini kuponya maisha ya mtu. Au ni wale watu ambao akija kwako atakuombea ili uokoke. Kwa hivyo tunapoongelea kuhusiana na karama za uponyaji, tunaongelea kuhusiana na karama mingi ambazo ziko ndani ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu ameweka njia tofauti ambazo tunafaa tuzitumie kama wanadamu ili kupona. Na njia ya kwanza ni pale ambapo utapona supernaturally. Supernaturally ni pale ambapo unaombewa kwa njia ya kiroho unapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye kitabu cha Marko mlango wa 16 17 pale maandiko yanasema ishara hizi zitaandamana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watashika nyoka, haita wadhuru. Maandiko yanasema ya kwamba watakunywa vitu vya kufisha havitawadhuru, lakini pia wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Hiyo ni njia ya supernatural, kuponywa supernatural. Sasa hapa mtu ameombewa kwa imani na kwa imani yule mtu akapona, lakini kuna kuombewa kwa imani mtu akapona, lakini kuna kuombewa na mtu ambaye ako na karama ya Roho Mtakatifu ambao ni karama ya uponyaji, huyo mtu akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujue kwamba unaweza ukaponya mtu ama ukaombea mtu ukapona as long as unaamini, maana hizi ni kati ya ishara ambazo zinaandamana na wote wanaoamini. Lakini kuna mtu mwingine ako na hiyo karama kiasi kwamba ukimwendea yule mtu amepewa karama za kuponya ndoa yako. Kwa hivyo ukimwendea ni bila shaka ndoa yako itapona, maana ni karama ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano ukiangalia kwenye Biblia yako utaona utakutana na mtu anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Alipokutana na Yesu akamwambia imani yako imekuponya. Akapona kupitia kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ndio hapa imemponya. Kwa hivyo hapa hata karama ya Roho Mtakatifu haikuhusika. Kwa hivyo ni imani imetumika. Kwa hivyo mtu anaweza akapona kupitia kwa imani yake ama kwa imani ya mtu anayekuombea. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye ako na karama ya uponyaji kiasi kwamba akikuwekea mkono hivi unapona, kwa sababu hicho kitu kiko ndani yake. Ni karama ambayo Mungu amempea ndani yake ili asaidie watu wengine. Ndio maana tumesoma maandiko yanasema ya kwamba watu wamepewa karama tofauti ili tusaidiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia kuna mwanamke mwingine kwenye Biblia ambaye alikuwa na ugonjwa wa kumwaga damu. Maandiko yanasema ya kwamba aliponguza pindo la Yesu, yule mwanamke akapona.
Yule mwanamke amepona kwa nini? Jambo la kwanza ni imani yake, lakini namba 2, amepona kwa sababu yule ambaye amenguza pindo lake, huyo mtu ako na karama ya uponyaji ndani yake. Ndio maana Yesu anasema kwa maana nguvu zangu zimenitoka. Ina maana zile nguvu ama ule uwezesho ambao unatokana na ile karama ya Roho Mtakatifu ndio ulimtoka. Nielewa? Lakini kwa hivyo kuna kupona kwa imani, mtu aliye na imani akakuombea ukapona, ama imani yako ikakuponya. Lakini kuna kupona wakati ule ambapo unakuwa na uhusiano ama unaombewa na mtu ambaye ako na karama ya Roho Mtakatifu. Lakini pia ukiangalia mkewe wa Petro kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 8 na 14, utaona kwamba maandiko yanasema ya kwamba Yesu akaenda akamwombea na akapona. Lakini pia kitabu cha Isaya 53 na mstari wa 5, maandiko yanasema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Sasa ukiwa na huo uelewa wote, itakuwa ni rahisi kuelewa kwamba mtu anaweza akapona supernatural. Anaweza akaombewa akapona, ama akakutana na mtu aliye na karama za uponyaji akapewa uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ya kwanza nimesema ni kwamba Mungu ametupa njia ya kupona supernatural, lakini pia kuna njia nyingine ambapo ni kupitia kwa madaktari ama kupitia hospitalini. Mtu kuwa ameokoka na anakunywa dawa sio makosa, maana hao madaktari Mungu ndiye aliwapea hizo karama za, pamoja na kuwa huyu mtu amesomea kazi, pamoja na kuwa huyu mtu alienda shule akasoma, lakini kupona kwa huyu mtu ama huyu mtu ndio atumie kipawa chake cha udaktari na kifanye kazi, inakuanga ni bora zaidi yule mtu akawa ako na karama ya uponyaji ndani yake. Kuna daktari ambaye ukienda kwake umengojeka, lakini utakufia mikononi mwake. Lakini mwingine ukiwa na huo huo ugonjwa ataenda akutibie na unapona. Amesoma ndio, lakini pia ako na karama ya Roho Mtakatifu. Ni njia nyingine. Kwa hivyo mtu akisema kwamba ati ukiwa umeokoka hufai kwenda kwa daktari ni makosa. Si vibaya kwenda kwa daktari. Maana tuseme umekatwa mguu. Sisemi hakuna jambo haliwezekani kwa Mungu, lakini umekatwa mguu na unahitaji zile vitu zinaitwa first aid. Itakuwa ni bora zaidi ukaenda kwa daktari akakutibia kile kidonda, kama kuna damu ilikuwa inamwagika ikaacha kumwagika. Kwa hivyo mtu kuwa ameokoka na kwenda hospitalini si makosa. Na namba 2, kuna mtu ambaye anaweza kuwa ameokoka lakini hiyo imani ambayo mnamwambia aamini ndio apone, ikawa hana hicho kiwango cha imani. Na ujue kwamba maandiko yanasema pasipo imani huwezi ukamshawishi Mungu. Kwa hivyo huyu mtu hana imani ya kupona na unataka umuombee apone, ina maana kwamba inawezekana asipone. Ndio maana madaktari wapo kwa mtu ambaye anaamini ama aamini. Unaenda kwa hospitalini, yule mtu anakupea madawa, na ujue kwamba kuna watu ambao hawaamini wachungaji, hawaamini mtu anayewaombea, lakini ataamini daktari kwamba akienda hospitalini atapona. Pale ambapo imani yako ipo, ukienda hapo badala ufe bure, badala uteseke bure, enda hapo, maana kote kote hakuna mahali ambapo ni pabaya. Kama ni hospitalini ama ni kwa mchungaji, uende uombewe ndio upone. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini njia nyingine ambao Mungu ametupa ili kwamba tupate kupona ikiwa tuko na maumivu ama magonjwa ni pale ambapo Mungu ameweka kinga ndani ya mwili wetu. Na hapa ni pale ambapo mwili wako unapona naturally, kwa sababu kinga za mwili wako ziko na nguvu wa kupigana kile ambacho kina attack mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 18 na mstari wa 14, maandiko yanasema ya kwamba roho ya mtu itastahimili mambo yake. Hapo kinachoongelewa ni kwamba kinaongelewa kuhusiana na kinga za mwili. Mungu alipotengeneza mwili wako aliutengeneza na kinga kiasi kwamba kama kibaya kikiataki mwili wako, kama kuna virus, kama kuna bakteria ikiataki mwili wako, ikue mwili wako unaweza ukapambana. Sasa mwili wako ukishindwa kupambana, ndio hapo hapo sasa utapewa madawa ndio yasaidie kinga zako zipate nguvu, ziataki kile ambacho kinataki mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama itatokea kwamba mwili wako utashindwa, daktari atashindwa, then unafaa uende kwa mchungaji, maana yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Barikiwa sana, tupatane kwenye sehemu ambayo inafuata.